Makala ya Kilimo Biashara hii leo tunamuangazia balozi wa Uingereza anayeondoka Nic Hailey, ambaye kando na majukumu yake kama balozi nchini amejihusisha pakubwa na kilimo katika miaka 4 iliyopita. Denis Otieno alimtembelea balozi huyo katika makazi yake hapa Nairobi.
Nic Hailey alikuja Kenya kwa mara ya kwanza mwaka wa 2004 kama mtalii na kuondoka miezi michache baadaye. Alirejea tena humu nchini miaka 4 iliyopita kama balozi wa Uingereza.
One, I grew up on a small holding farm in the UK, so I've always been interested in growing something with the land that I have.
Hatua yake ya kujihusisha na kilimo iliwashangaza baadhi ya wafanyikazi hapa.
Nilikuwa expect akiamka asubuhi aende kazi yake ya ubalozi, na yeye anaanza na hapa kwanza, anaanza fanya kazi yake hapa, ndio aende kwa kazini huko.
Bustani hii iliyotumiwa kukuza maua hapo awali ilimpendeza. Kwa kuwa maua hayakufanya vyema, hakusita kuanza kilimo cha mimea tofauti.
We plant beans to improve the soil. We also eat them. We also have spinach over there, carrots. These are all cold season things now. But in the last part of the year, so January, February, we were harvesting watermelons, courgettes, those kinds of things. But the cabbages are doing well this year. This is beetroot. So some of them are heirloom varieties, because people also like their food to look good. So this beetroot is a yellow one, for example. And this one here has these spiral rings in it,
Mimea mingine anayopanda ni kama viazi, mchicha na vitunguu. Hata hivyo, mambo hayakuwa rahisi mwanzoni.
because the soil in Muthaiga is not great. There's a reason this was never an agricultural area of Nairobi. There's a lot of mold, there's a lot of mildew, and the soil is really not very good. So we spent 4 years just feeding the soil with manure. We brought in a lot of manure, we've been digging it in, we've been doing crop rotation so the soil gets richer and we protect the nutrients.
Kwa minajili ya kuendesha shughuli hapa kwa utaratibu, amegawa shamba hili la nusu ekari kwenye ploti 44 ili kuwezesha wafanyikazi wake wanaomsaidia kukuza mimea bila kuyakanyaga. Vilevile amefanikiwa kuwafuga kuku na nyuki. Ana furaha kwani amechangia pakubwa kuwalisha karibu wageni 4,000 wanaozuru mahala hapa kila mwaka.
And we've had the future King of England come to this house and eat with us. We have all the waziris from the UK who come to visit, they come and eat with us.
Lakini ananikumbusha kuwa kuna baadhi ya wageni kama tumbili hawa ambao wamekuwa kero kubwa kwa kilimo chake. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.